Waislamu ambao tunaishi huku tumeujenga kwa kusaidiana na Waislamu wenzetu wa taasisi ya Dhinurain. Wametusaidia pakubwa na mpaka sasa tumefikia hatua hii. Msikiti huu tunatamani sana Mwenyezi Mungu akituwezesha na Waislamu wenzetu akituwezesha tuweze kuswali wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja. Sisi makusudio yetu ni hayo. Tumebakisha hapa kuweka milango na upande wa vyoo, ndio shida kubwa muhimu. Vyoo viko vitako, vinatakiwa viwe 7, vitatu vya wanawake, 4 vya wanaume, na milango yote pesa zake tunazo na tutaiweka ndani ya muda mfupi. Itakuwa bado swala la vyoo na vya wanawake na vya wanaume. Eneo tulilonalo ni kubwa sana ambalo linaweza hata watu Waislamu wakiamua wanaweza wakajenga hata shule ya sekondari pamoja na shule ya msingi, na hata wakitaka kujenga chuo. Eneo ni kubwa sana tu, nawakaribisha mje mlione, na kama kuna mtu mwenye nia ya kujenga chuo au nini tunamkaribisha.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ba'd. Ni mara nyingine tena mwaka huu 2024, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa pili, tumeweza kutembelea msikiti huu ulioko katika kata hii ya Iganzo, mtaa unaitwa Igodima. Huu ni msikiti na eneo hili ni eneo la muda mrefu. Wazee wetu wapendwa wamepambana kupata ardhi hii kubwa, takriban square mita 4000 inafika, ambaye zamani palikuwa pana msikiti mdogo pale ulianguka, lakini kwa juhudi zao wazee wamejibanabana, akiwepo mzee wetu mzee Naamani amestaafu ajira yake. Baada ya kuona sasa amestaafu, amewekeza nguvu zake nyingi hapa. Allah muhifadhi na aendelee kumlipa malipo yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza fadhila ya kutia tofali moja katika msikiti. Sasa huu msikiti kwa jinsi tunavyouona, uongozi wa msikiti huu akiwepo mzee Naamani pamoja na wazee wengine, kwa hakika walikuja katika msikiti wetu wa Isanga, Masjid Bara ibn Azib pale ambapo ni muasasa wa Dhinurain Al-Khairia, walikuja kuomba msaada mara kwa mara, na sisi tulijiridhisha kwamba kwa kweli wako vizuri na wana haja ya kusaidiwa. Kwa hiyo ulikuwa huko chini kabisa, lakini kwa michango ya pale Isanga imefikia leo tumegonga bati, tumeweka grill na sasa hivi tutaweka milango na mwisho wa siku ndani sakafu inaendelea. Alhamdulillah, target ni kwamba Ramadhani ya mwaka huu na hivi tukiwa ndani ya Shaabani, Ramadhani waweze kuingia kuswali kwa uchache wao na nguvu yao hii walionayo. Sasa nitoe tu wito kwa taasisi yangu pendwa, taasisi ya Dhinurain. Imefanya mambo ya kheri mengi, imejenga misikiti mingi, imejenga hospitali, imejenga vituo vya mayatima, imejenga vituo vya wazee, imejenga vituo vya watoto wa kike kujifunza mambo ya ufundi mbalimbali. Kwa hakika eneo hili potential yake ni kubwa sana. Nilikuwa naomba sana taasisi khas, eneo hili tusilipoteze. Lina msikiti, lakini eneo lilobaki kwa ajili ya miundombinu mingine, mfano unaweza ukaweka shule ya sekondari. Tayari shule ya primary tunayo Umu Salama, lakini Mbeya tuna tatizo la sekondari. Mbeya tuna tatizo la sekondari. Kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana watoto wakitoka Umu Salama waje wa join hapa iwe ni sekondari, lakini pia patajengwa na vitu vingine ambavyo vitaendana na hiyo sekondari. Eneo ni zuri, eneo ni kubwa, eneo linahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo kwa nguvu walizonazo wazee wangu, kwa kweli hawawezi wakafika pale ambako lengo lao linatakiwa lifike. Sasa bila taasisi kuingilia kati na kuja kuunga nguvu na uwezo kwa wazee wetu, kwa hakika wazee watafanya ya kwao, lakini mwisho wa siku watakuja kurithi wengine, jambo litakuwa linaenda taratibu sana, na hili jambo linatakiwa liende kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo naiomba, namuomba sana Sheikh Shams, namuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie afya njema Sheikh wetu mkurugenzi wa Dhinurain Sheikh Said Abri, pamoja na katibu wetu Sheikh Shams Ilmi na mudiru da'wa Sheikh Abdussalam Ahmad Ayub, walione hili. Mimi kama mwakilishi wao katika mkoa wa Mbeya, alhamdulillah, jambo hili nimeamua kuliripoti ili pia muone umuhimu wake. Lakini kipekee kabisa ameniagiza mwenyekiti wangu wa taasisi huku upande wa Mbeya Sheikh Dur Muhammad Isa, Naye pia amenituma ili niweze kuona tathmini ya hapa jinsi ilivyo, ili taarifa ikienda kwa pamoja iende taarifa ikiwa imeshiba. Namshukuru sana Sheikh, anafanya kazi nzuri na mimi namsaidia katika yale mambo ambayo yeye alikuwa hawezi kufika hapa. Kwa hiyo taasisi ina majukumu mazito, na sisi tumejithibitisha na kujiridhisha kwamba hii ni sehemu nzuri ya kuwekeza katika mambo ya da'wa alkhairia, na Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe hilo. Sambamba na hilo, hapa kama walivyosema wazee wetu, namuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie afya njema Sheikh wetu mkurugenzi wa Dhinuraini Sheikh Said Abri, pamoja na katibu wetu Sheikh Shamsi Ilmi na mudiru da'wa Sheikh Abdussalam Ahmad Ayub, walione hili. Mimi kama mwakilishi wao katika mkoa wa Mbeya, alhamdulillah, jambo hili nimeamua kuliripoti ili pia muone umuhimu wake. Lakini kipekee kabisa ameniagiza mwenyekiti wangu wa taasisi huku upande wa Mbeya Sheikh Dur Muhammad Isa, naye pia amenituma ili niweze kuona tathmini ya hapa jinsi ilivyo, ili taarifa ikienda kwa pamoja iende taarifa ikiwa imeshiba. Namshukuru sana Sheikh, anafanya kazi nzuri na mimi namsaidia katika yale mambo ambayo yeye alikuwa hawezi kufika hapa. Kwa hiyo taasisi ina majukumu mazito, na sisi tumejithibitisha na kujiridhisha kwamba hii ni sehemu nzuri ya kuwekeza katika mambo ya da'wa alkhairia, na Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe hilo. Lengo na madhumuni msikiti ili uwe na harakati, tutafungua tu hivyo hivyo, na sisi tumekuwa tuko tayari kwa ajili ya kusapoti kwa ajili msikiti uswaliwe mara hii, isibaki tu gofu namna hii. Nguvu nyingi zimewekezwa na wazee wameweka nguvu zao kama hivyo. Walikuja wazee na dokumenti kutaka taasisi iweze kuwa faru, bi maana eneo hili liweze kuwa ni eneo miongoni mwa maeneo ya Dhinuraini kwa ajili ya kuja kuweka uwekezaji mkubwa, kwa sababu taasisi hiyo ni kubwa na imefanya mambo makubwa kama nilivyosema awali. Kwa hiyo mimi nadhani hakuna kipingamizi chochote ya taasisi ya Dhinuraini Alkhairia kuja kuwekeza hapa, na kwa sababu wazee wameshakubaliana, wamekaa vikao vyao vya awali, wakasema hii tunatoa kwenye taasisi ambayo imeshafanya kazi kubwa kama hiyo, kwa sababu wamekuja pale Isanga wakaona uwekezaji wa pale, wakatamani na hapa pia pawe kama vile. Kuendelea kuchelewa kuwekeza hapa, tayari tunaona kuna uvamizi maeneo haya. Eneo lilikuwa ni kubwa, lakini maalasafi shadidi tayari kuna wakazi wanaokaa majirani wameshamegamega maeneo humu. Kwa hiyo eneo linapungua siku hadi siku, lakini kwa juhudi za wazee wetu walikwenda mpaka ardhi, wameweka vipimo vipya kabisa kwa ajili ya kudhibiti eneo hili. Lakini bado pamoja na kuweka vipimo vipya, kama hatutowekeza nguvu kwenye ujenzi katika eneo hili, bado hivi vipimo haitosaidia. Watakuja watu wataingia, na kuna watu wanapenda sana kesi, watafanya kesi, na wazee wetu umri wao umekwenda. Mwisho wa siku watakaofuata watakuwa hawana details za kutosha, eneo litapokonywa, litachukuliwa. Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza tu kwamba hili jambo ni jambo la msingi sana, ni jambo la muhimu, tusaidiane katika jambo hili la kheri. Baada ya kusema haya, nataraji sana.
Tunachokifanya sisi ni kuweza kuzisimamia nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ameahidi yule kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kujenga msikiti hata kama ni kama kiota cha ndege, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjengea mtu huyu nyumba peponi. Kwa hiyo kwa kila aliyechangia kwa chochote, hii ni moja katika himma ya kuonyesha na ni moja katika jihadi ya kuhakikisha kwamba dini ya Allah inakwenda mbele. Misikiti ni nuru ya Allah ambayo inaangaza mbinguni kwa duniani iwepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila waliochangia kheri, kwa sababu wameingia katika hiki, na kila kinachotakiwa cha kheri wakichangie, kwa sababu hii ndiyo dini. Dini yetu ni kuhakikisha kuitoa kwa mali zetu na nafsi zetu.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.